ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bid'a nambari 9, ja'alu turabi, ni kuweka mchanga, fi ainai lmayiti, katika macho mawili ya huyu maiti, walqauli inda dhalika, na kusema wakati unakifanya kitendo hicho cha kuweka mchanga kwenye macho mawili ya maiti, la yamlau aina bini adama, haiwezi kujaza jicho la mwanadamu illa turaba, isipokuwa ni mchanga. Hii ni bid'a. Na nyinyi mkiyaona haya mambo hayapo katika jamii yenu au katika mazingira ambayo kwamba mnayoishi, fahamuni ya kwamba wapo ndugu zetu Waislamu wanayafanya mambo kama haya, na haya ni mambo ambayo kwamba ya uzushi, mambo ya bid'a. Leo mtu unakwenda kuchukua mchanga, maiti bado hata kuzikwa hajazikwa, uchukue mchanga umwagie sehemu hizi za macho mawili, kisha alafu useme wakati unaweka ule mchanga kwenye macho mawili ya maiti kama yule, ya kwamba haiwezi kujaza jicho la mwanadamu isipokuwa mchanga. Huu ni uzushi wa penzi katika imani. Tukienda katika bid'a nambari 10, tarku ahli almayiti la akla, kuacha wale waliofiliwa kula chakula, hata yafrughu min dafnihi mayitihim, mpaka wamalize kumzika maiti wao. Huu ni uzushi wa penzi katika imani, ya kwamba mtu amefariki, kama amefariki ni saa 9 za usiku, saa 10 za usiku, watu hawafai kula katika nyumba ile. Watu wanatakiwa wakae hivyo hivyo. Maiti kama itazikwa saa 7, basi watu wakimaliza kuzika saa 7 ndio wale. Maiti ikizikwa saa 10, ndio watu wakimaliza kuzika saa 10 wale. Huu ni uzushi, hii ni bid'a, hakuna katika dini. Usiwaweke watu na njaa ukasingizia haya ni masala ya dini. Huu ni uzushi ambao anasingiziwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mambo kama hayo katika dini. Tukienda katika bid'a nambari 11, al-iltizamu al-bukai hina al-ghadai wal-ashai, ya kwamba wale waliofiliwa wanatakiwa wawe watalazimika kulia wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Sikutesana huku shekhe, mumefiliwa. Uzushi ambao upo kwa baadhi ya watu, watu wanakutana asubuhi kwanza wanalia, wakishamaliza asubuhi kulia wanashika njia zao wanakwenda, kisha alafu wanakutana kipindi cha jioni wanalia, wakimaliza kisha wanakwenda zao. Huu ni uzushi, hakuna katika dini. Haya ni mambo ambayo watu wameyapanga kwa faida zao, kwa mambo yao, hayapo katika dini mambo kama haya. Tukienda uzushi nambari 12, wa'tiqadu ba'dihim, na kuwa na imani na kuitakidi baadhi ya watu hao, anna ruha almayiti, ya kwamba roho ya yule maiti, tahumu haula almakani alladhi mata fihi, inazunguka pale mahala alipokufa maiti. Jamani, mliona wapi haya? Na wewe ushaiona hiyo roho ya maiti ikizunguka kweli pale? Ya kwamba pale mahala alipokufia yule maiti, hata kama kwamba ashazikwa, eti ile roho yake mahala pale huwa bado inazunguka tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.